Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika darasa iliyopita tulielezana faida ambayo inapatikana katika Suratul Maun, na leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaelezana fadhila na faida ambazo zinapatikana katika Suratul Quraysh. Liilafi Quraysh ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabba hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Sura hii miongoni mwa faida zake zinasema hivi: man qara'aha ala ta'amin yukhafu minhu amina, mtu yoyote atakayeisoma sura hii kwenye chakula, yani kuna chakula ambacho kimewekwa hapo, kisha chakula kile ukawa una hofu nacho, pengine kimetiwa sumu, pengine umewekewa sumu, kina madhara chakula kile, ndo akasema man qara'aha ala ta'amin, mtu yoyote atakayeisoma sura hii kukisomea chakula, yukhafu minhu, chakula ambacho ana hofu nacho, basi amina, mtu huyo kwanza atakuwa amani, atakuwa na amani. Lakini pia wakafa waj'al killataini, na hata kile chakula kikila, basi hatopata maumivu ya mwili mzima na maumivu ya kwenye viungo. Ikiwa kuna chakula umeandaliwa au umewekewa chakula sehemu, lakini chakula kile ukawa na hofu nacho, ukawa na wasiwasi nacho, na wewe unataka ujikinge kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kabla ya kuanza kula soma bismillahir rahmanir rahim liilafi quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabba hadha al-bayt, mpaka mwisho. Ukisoma sura hiyo tu, Mtume Muhammad anasema kile chakula kwanza wewe mwenyewe utakuwa na amani, hutokuwa na hofu tena kile chakula, na hata ukikila kile chakula hutopata maumivu ya mwili wako. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuzifanyia kazi hizi sura na tuwe ni wenye kupata faida hizi sura kupitia Qur'an na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah khairi, tutakuwa tunaendelea darasa hivyo hivyo, na usiache kufuatilia darasa hizi kwa sababu zina faida nyingi sana kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.